Nakwambia usizungumze na make za watu wewe, takupiga hii yaitwa nini?
Eka hapo chini.
Takupiga nayo mimi chini. Sifanye mambo hayo.
Wewe lakini una nini wewe? Mbona uko hivyo?
Ah. Angalia na maskari wale utuangalia tu yu tuangalia nini?
Mimi nakwambia kukuzu.
Angalia mbeo, kuangalia mbeo zuka epara.
Wewe na ushaanza mambo ya kucheza. Mbona huku kuzuri?
Angalia.
Ai, milango.
Ele. Milango mizuri hiyo somoe.
Kwani watu watengeneza vipi no?
Watu sikutengeza sikuchomelea kwa pale.
Ah. Mungu hebu tuende pale. Mimi hii kazi mbona kambe ninaielewa hivi.
Dey smoke igbo.
Umefanya nini?
Kambe ninaielewa.
E dey take ndị ahịa.
Hata kazi ya hizo.
Hii kazi eh.
Somoe mimba sikupeke mbio hata kufanya kazi ya welding wewe, welding wewe.
Najua Mungu mtoto ndo anataka hivyo, tuende tukaulizie.
Somoe, somoe.
Una nini usiniteite hivyo?
Ya ushabadilika wewe, umekuwa twendi wewe somoe.
Ah.
Hatuendi tena sokoni.
Anko mambo. Mi nataka kujifundisha hii kazi hii ya welding, you know? Eh.
Yaani sasa hii kazi ya welding hapa si hatufunzi.
Amufunzi? Ah.
Maybe sasa kama unataka tunataka mafundi lakini kama unataka kujifunza.
Ah.
Maybe kwa ile shule inapatuka pale.
Hiyo Matuga watanifundisha jinsi ya kutengeneza design, kuunganisha machuma.
Unaweza kufunza, si hatufunzi sana sana.
Sizungumze na mke wa watu namna hiyo bwana.
Wewe naibu tulia. Ili dude hili.
Wewe somoe watana na hii.
Ngoja.
Somoe watana na hizo bwana, ti watana na hizo bwana.
Ngoja nikwambie kitu.
Ah.
Ehe.
Aya. Nakupiga njwara hii wewe.
Wewe.
Ah bwana wewe watana na mambo gani wewe?
Funga.
Ndo zime, ndo zime.
Nani azime? Alikwambia washe nani?
Ndo zime.
Funga.
Tafanya nakwambia usizungumze na make za watu wewe, takupiga hii yaitwa nini?
Eka hapo chini.
Takupiga nayo mimi chini. Usifanye mambo hayo.
Wewe lakini una nini wewe? Mbona uko hivyo?
Ah ah. Somoe mambo gani haya? Utantia hasara, mimi nitatia watu hasara.
Wajua una kierere kingine kibaya.
Hiyo skuli iko wapi?
Hiyo shule iko pale chini.
Kwa hiyo nikienda nitafundishwa jinsi ya kushika hii kitu na
Alabata.
Utafunzwa kuja hapa sasa tunataka mafundi.
hii ambayo umeishika.
Ah ah, wewe bana sidare simone.
Kuja hapa tunafunza yani kuna tunataka mafundi. Sasa kama unataka kujifunza.
Wewe walienda kusoma hapa skuli?
Hapo nilijifunzia mwenyewe.
Kwa hiyo mwanamke aweza kusoma?
Anaweza soma hata yeye. Nataka
Nitashika hiyo miwani vizuri.
Ruka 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 ruka.
Sasa ngoja, kwa nini niruke ruke sinapita na huku nyuma? Taratibu, nataka kupita na hivi.
Hiyo skuli yaitwa nini?
Haya, asante.
Yaitwa nini?
Matuga, eh? Mimi nataka
Somoe bana wewe.
tu.
Ela ngala lako bwana, ngala lako choma zuma hizo, choma zuma. Ndo ajali lo. Ah bwana, ndo haki yako choma zuma.
Unaona ile kazi
Ela tunyamaa bwana, tunaenda huko skuli bwana. Ah.
ile pale, si waiona? Waiona Matuga ile pale technical.
Nishaiona nishaiona.
Sasa tuende pale. Mimi nakwambia mtoto wako amesema yataka kazi ya welding. Sasa tuende.
Sasa ngoja tuahidiane hapa. Welding utasoma na zombo nyumbani na nguo utafua. Si kwamba wewe kusoma welding iwe sababu ya uzivu nyumbani usifanye kazi.
Sasa mambo gani? Daktari alisema nini?
Sana, karibuni jamani.
Asante.
Kwema.
Usinipe mkono.
Salama, karibu.
Sitoe mkono bwana. Sitoe mkono.
Ah, karibuni.
Ndio kishindo chote kile cha kuleta huku, kumbe wabaki asema huko huku.
Mimi nilikuwa najuaje?
Bayua unazitimbi.
Baki asema nitetee mimi. Mimi ninajua kitu.
Hakujua kitu. Mimi mwenyewe hapa nina wiki tu tokea nije.
Ah.
Sina muda mrefu.
Ayaona.
Kwa hiyo karibuni sana jamani.
Ela swali la nabii, keti huku. Keti huku. Pita huku. Ela ngoja nikuulize.
Naam.
Hapa fundishwa mambo ya kuosha zuma, kuchomelea.
Hapa ni Matuga Technical and Vocational College.
Yao baki asema zita tuziweke kando.
Eh,
Bali zipata hizi zituko weba wakati huyu pia ni mjamzito.
Ah.
Ha?
Sasa maneno gani hayo bana?
hayo ni mambo ya kawaida. Alikuwa anahitaji nini?
Mimi nataka kufundishwa welding.
Hapa welding ipo, kwa hiyo haina tatizo.
Nyumbani zombo hawezi kuosha na nguo hawezi kufua, kusomea welding.
Mi nadhani kwa vile ni mapenzi yake asome welding, we karibu sana. Hata wale majirani zako wako hapa kama wajui.
Asante. Najua mama ke mwanatumu yafanya nini yosomea hapa mambo na beauty, waona mambo ya kupika hapo kila
Mama Keia yuko hapa.
Hilo ndo huyu walo wewe jirani uliofanya hili wewe na wewe wataka ule mevaa hiki na wewe
kitu.
Hata yule Kasimu pale kwenye mtaani yasomea ICT.
wataka. Nyamaa bwana, sinyoshe mkono bwana, banga banga sinyoshe mkono bwana, angalia he he.
Najua.
Tafadhali bwana, ila tia akili, tia akili. Hapa tumekuwa kwa moya. Tafuta hilo moya tu tuangalie la kufanya.
Hizi ndizo kozi zetu nadhani kuweza
Tuenende pale hili yua nkali.
Ngoja kwanza tuangalie.
Tuenende pale yua nkali bwana. Tuenende pale somoe.
Ah, sawa twende.
Tuenende pale yua nkali bwana. Hatone.
Naam.
Naam. Mwalimu, leo tuna furaha sana sana kwa sababu unajua chuo chetu kinaendelea kukua na imani ni juhudi zako pia, vile huwa nakuona ukitoka nje huwa unaweza kunini.
Sana sana. Mashallah.
Kwa hivyo Tuanze na mzee ama na mama?
Mimi hapa huwa na umuhimu wa
Huyu aitwa Somoe.
Hey, nkuambiwa baba wabuyo pakaina ele nyama bwana. Ah, tanda mimi andika hapo.
Tatizo lote ni kwamba huyu ni mtalaka wangu. Ndio maana hili fujo lote, lakini usijagawa mambo ya kawaida.
Tafadhali mwalimu, mambo ya talaka ni hapa, ni mambo ya college, mambo ya college ni mambo ya masomo.
Utalaka wako gani bwana? Mambo utalaka hata nyumbani bwana wako tumekuwa kuangalia moya moya.
Kwa hivyo haya
Andika hapo Mbwaramadi, Mbwaramadi, Mbwaramadi bwana mkuu.
Mbaramadi, bwana mkuu, unataka kufanya kozi gani?
ya kupika.
Hiyo no kupika gani nawe? Kompyuta taka kusomeshwa nalo hili likitoka na mimi nendebe.
Aha, kompyuta.
Kompyuta
Naona nimepata mwanafunzi ambaye kidogo pia ana ujuzi kidogo mambo ya kompyuta, huyu
Shupavu.
sina ujuzi wowote, simu siwi kutumia.
shupavu. Ah, basi ushafika. Basi ushafika hapa.
Ushafika hapa, tatizo limeisha.
Hapa kuna level mbalimbali. Tunaanzia kuanzia level 4, 5, 6, kuna level 1, inategemea pale ulipo. Kwa hivyo haijalishi uliachia wapi. Kama uliachia form 4, hata kama uliachia standard 8.
Tasoma mpaka atakapokumaliza yeye huyu mwana huko kuku welding computer miaka 25.
Ah, sawa. Kwa hivyo una miaka mingapi? Miaka 25. Haya, si mbaya. Huu wakati mzuri wa kusoma. Sawa. Hii ni kompyuta wa kwanza. Wa pili Somoe.
Somoe.
Somoe Ahmed Saleh aitwa Somoe Ahmed.
Najua mpaka jina lake lote akutakiani wewe. Somoe Madiswale bwana, Somoe Madiswale, Somoe Madiswale, Somoe Madiswale.
Sasa jina ni lipi?
Huyu nena kivingineo huyu, sikumwambia wewe mpaka jina wewe. Somoe umeagana naye huyu, umeagana naye
Siagana.
Hapa mambo ya kusoma, hakuna mambo, tusilete mambo mengine. Course umesema ni gani?
Welding.
Welding, eh? Course mzuri sana.
mwalimu.
Hongera sana, yaani mwanamke wa kwanza
Hai.
Hongera, hongera gani bwana
unasomea welding.
Welding ni course.
mwalimu? Hizo welding hutaweza kufanya na mimba zake.
Ataweza. Unajua siku hizi kila kitu mwanzo nakisomea kwenye kompyuta kisha baadaye. Unajua sio kama vile zamani nyundo, msumari, nini, ule ni ujuzi. Alafu hapa tunafundisha kiwango cha juu. Kwa hivyo pia nafundishwa kudesign, kuchora milango, grills tofauti, zile designs zile. Kwa hivyo hapa ni kiwango cha juu. Kwa hivyo mimi nampatia hongera na
Hongera wewe.
Tafadhali mwalimu, mwambie bwana, mwambie bwana, unani nami hivi bwana yura mwalimu gani?
unajua kisha mwalimu, unajua ni mwalimu wako wa kompyuta. Wewe
Sitaki mwalimu huyu bwana.
Huwa hata ungemtoa maanake ataleta fujo atapigana.
Ah, mikono na nini?
umesema atakusoma kompyuta, mwalimu wako wa kompyuta
Mikono sikunipa mimi, mikono sikunipa mimi, mwanafunzi wake
Basi mwalimu, ukimalizana nao tafadhali utawaleta hapa.
na miaka mingapi?
23.
23. Ah, sawa. Sasa hii ni vizuri, tunaanza Januari tarehe 6, unaona, kwa hivyo usikose. Na hapa tuna taratibu ambazo nitakuelezea. Ukiweza kujiunga katika ule mtandao wa KUCCPS, ule wa serikali, moja kwa moja unasoma bure, ulipi chochote.
hatosoma bure, talipa mwenyewe.
Sawa, ukitaka kulipa ni sawa, hatuwezi kukataza, lakini sasa katika ule mtandao jiunge kwenye mtandao nyote, tena hata wewe za kujiunga, sio yeye peke yake.
Lakini kama iko hivyo nitajiunga kwenye mtandao.
Mimi si duyuthi mwalimu, mimi si duyuthi, hatolipiwa mke wangu talipia mimi, talipia mimi, talipiwa iye wewe soma.
Sawa, lakini ni muhimu pia muweze kueleza wanafunzi wengine kwamba yule anajiweza akijilipia ni sawa.
Mwalimu, kwa hiyo hiyo KUCCPS ni mambo ya serikali.
Hii ni mtandao wa serikali ambao
Mimi nena ni mtu binafsi,
Wewe hujasikiliza vizuri ndio maana.
serikali yetu ya Daktari William Samoei Ruto imesimamia haya mambo.
sitokubali ulipiwe na mtu binafsi. Ruto
Ruto amesimamia haya mambo, rais wetu, kwamba katika vyuo vikuu ikiwa huna uwezo unasoma bure. Ukijiunga na hivi vyuo vya ufundi ambavyo ni vya vocational, hali kadhalika unalipiwa tuition fee ile ambayo ni ya masomo, pia unapatiwa pesa ya kulala kautaji, unapatiwa pesa ya chakula. Kwa hivyo haja yako ni uchukue tu huu ujuzi alafu uende ukasimamia. Alafu kwa sababu tuna hii miradi yetu ya affordable housing, kwanza kozi aliyochukua ya welding na hii ambayo tunazungumzia mambo hizi nyumba za serikali, huu mradi wa affordable housing ndio amegonga moja kwa moja. Tuko nayo hapa. Unaona mjengo inaendelea pale, ile ni affordable housing. Kwa hivyo amejiingiza vizuri mahali ambapo kazi inapatikana moja kwa moja.
sasa mi kompyuta ina maana kazi sitapata kazi via kompyuta.
Kompyuta nayo ina uzuri mmoja, kuna kitu inaitwa digital Jobs. Ukifanya kompyuta unafanya kazi za kimataifa, unalipwa na dola. Wacha huyu atalipwa na Kenya shillings, wewe utalipwa na dola. Na ndio maana pale uliposema fanya kompyuta ukawa umegonga ndipo, kwa sababu unafanya kazi za kimataifa katika kompyuta moja kwa moja, bila shaka.
Madolari. Kwa hiyo sote tutafaidika.
Ndio nikasema amekuja wakati unaofaa.
Somoe menifaa mke wangu, menifaa hata mimi hata kwenda baharini kidogo tasomea hiyo daradara tu kidogo tadaradara mpate zidolari.
Basi. Kabisa. Kabisa.